Wiki hii ninayo habari njema.
Wife. This week, I have good news.
Nilikuwa nimeenda nchini Kongo kwa siku 3-4,
I went to Congo for 3-4 days,
na ilikuwa safari ya baraka.
and it was a trip of blessing.
Kongo
Congo,
tumefika, watu wengi walikuwa wanauliza vita vipi huko?
they were asking, what about war?
Vita iko upande mwingine
The war is on the other side,
ambako kulikuwa na shida imetokea, lakini sisi tulikuwa miji miwili mikubwa,
where there was a problem that happened. But we were in the big city, two big cities,
mji wa Kinshasa
at Kinshasa
na mji wa Lubumbashi.
and Lubumbashi.
Hallelujah. Watu wa Kongo wako hapa.
Hallelujah.
Inua bendera zenu.
People of Congo are here. Lift up your flags.
Haya. Ninakuja Kongo mwaka baada ya muda mfupi tu ninaingia kufanya mkutano Kongo.
After a short while, I'm going to do a crusade in Congo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ilikuwa ni safari ya baraka,
It was a trip of blessing.
na ukiona pale ile picha ilionyeshwa
When you see there the photo that was shown,
pale, kuna watu kadhaa.
there are several people.
Kuna mbunge wa taifa ambaye pia ni mtu wetu ambaye yuko Arise and Shine,
There is the MP of the nation, who is also a person who is in Arise and Shine, the one with the red tie,
yule mwenye tai nyekundu, huyo hapo aliyesimama hapo.
the one standing there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Ni mmoja wa watu viongozi kule.
One of the leaders there,
Hapo nilikuwa nimeingia
there where I entered,
na tulikuwa na kazi ya kufanya kadhaa,
and we had several work to do.
na moja ya kazi ilikuwa ni kuombea pia mji ule.
And one of the work was to pray for that land.
Lakini moja ya kazi ya pili ilikuwa ni kutembelea vyombo vya habari vyote vingi.
But another work, it was to visit you to many of media.
Huyo anayenipokea hapo ni balozi wa Tanzania Kongo,
The one who is receiving me there is the ambassador of Tanzania in Congo.
na timu yote hiyo ni timu ya ubalozi.
That is the team of the embassy.
Ni balozi yuko pale, Mheshimiwa Mshana, Mungu abariki.
He's an ambassador there. May God bless him.
Waliposikia tunaenda, walisikia kama leo, kesho yake wakatuma ujumbe kutupokea airport.
When they heard that we were going, they heard like today. The next day they sent a message to receive us in the airport.
Tukaingia airport
And we entered at the airport.
na tukafika ubalozini Tanzania.
And we went to the embassy of Tanzania.
Tunamshukuru Mungu, ubalozi wa Tanzania,
We thank God for the embassy of Tanzania.
ardhi ile ni ya Tanzania toka miaka 60 na kitu.
That land is the land of Tanzania since 60 years ago.
Serikali ilinunua kwa ajili ya ubalozi.
And the government bought it for the embassy.
Kwa hiyo tunafurahia sana tunapofika katika nchi za nje
So we delight a lot when we go to outside countries and find the land that we're stepping in, the government have already possessed it.
na kukuta ardhi tunayoikanyaga serikali imeishaimiliki, kwamba ni Tanzania ndani ya nchi fulani.
That is Tanzania in this so-and-so country.
Kwa hiyo ilikuwa baraka.
So it was a blessing.
Lakini pia nimekuja kujua Kongo tunavyoisikia,
And also, I came to know the Congo that we hear, many people have never gone there.
watu wengi hawajafika, lakini ina watu wengi sana,
But it has plenty of people, millions of people.
mamilioni ya watu. Tutaangalia tu video fupi
We just watched a short video
ambayo nilipokelewa mpaka kufika eneo la hoteli, lakini pia ubalozi wa Tanzania walionyesha kwa ufupi, lakini nataka tuanze kuanzia airport.
whereby I was welcomed until I reached the hotel. And also the Embassy of Tanzania, they showed in, but I want us to begin from airport.
Tulifika kwa baraka, lakini pia tulifika kwa governor wa Lubumbashi kuombea eneo lile, na ilikuwa baraka.
We entered in the blessing, but also we went to the governor of Lubumbashi to pray for that area, and it was a blessing.
Tutaona hiyo video fupi
We see that short video.
hapo, ni video ya ubalozi wa Tanzania
That is the video of the Embassy of Tanzania, and it was a blessing.
na ilikuwa baraka. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hiyo.
Clap your hands to Jesus for that.
Wangapi wanataka kuvuka mipaka? Pokea.
How many want to cross borders? Receive.
Nasema inua mikono juu, sema napokea kuvuka mipaka.
Raise up your hands and say, I receive crossing borders.
Sema tena.
I receive crossing borders.
Kwa hiyo Kongo tumekutana na watu wazuri,
So Congo, we met good people, and we'll be there, and I'll be going.
na tutakuwa pale na nitakuwa naenda, na baada ya muda mfupi tutakuwa na kongamano kubwa sana katika nchi ya Kongo.
And after a short while, we'll have a big crusade in Congo.
Wangapi anasema na mimi nakusindikiza?
How many are saying, I'm also escorting you?
Haleluya.
Hata ukishindwa kunisindikiza moja kwa moja,
Even when you fail to escort me,
utasimama na Injili.
you stand with the gospel.
Hata ukishindwa kwenda moja kwa moja, kiroho utaenda na mimi.
Even when you fail to go straight, spiritually you'll go with me.
Mko tayari?
Are you ready?
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.